Matumizi ya dawa kiholela imekuwa ni tabia kwa baadhi ya Watanzania mara tu wanapojisikia kuumwa bila kujali athari zitokanazo na tabia hiyo. Kwa kuzingatia hilo, leo Mlimani TV imezungumza na daktari kutoka Shirika la Afya Afrika, Greyson Babishomba, ili kupata ufafanuzi kuhusu tabia hiyo.
Matumizi holela ya dawa, tunapozungumzia matumizi holela ya dawa, ni zile dawa ambazo mtu anatumia bila kufuata utaratibu aliopewa na mtaalamu wa afya, kwa sababu kila dawa inakuwa ina maelekezo yake. Na tunapoongelea kuhusu matumizi holela ya dawa, hatuzungumzii tu kwamba ni matumizi holela tu ya dawa za hospitalini pia, lakini pia hata dawa za asili, kwa sababu pia kwa nchi za Afrika watu wengi sana wanatumia dawa za asili, na kibaya zaidi wengi wanatumia bila kufuata ushauri wa wataalamu. Kwa mfano, mtu anapotaka kutumia kwa mfano dawa ya asili, kuna vitu kama vitatu ambavyo lazima vizingatie. Ukitaka kutumia dawa ya asili yoyote ile, lazima kwanza uzingatie huyu anayekupa maelekezo kuhusu ile dawa akwambie, je, utumie mizizi, je, utumie magome au utumie kitu kingine. Na anapokuambia kwamba kwa mfano tumia mizizi au tumia magome, anakuambia je, utumie kiasi gani na kwa siku mara ngapi? Kwa hiyo kama hujapata maelezo hayo, usitumie dawa yoyote ile, kwa sababu ukitumia baada ya kukuletea faida itakuletea madhara.
Akiendelea kufafanua matumizi ya dawa kiholela, Daktari Greyson amebainisha madhara ya matumizi holela ya dawa ikiwemo kuathirika kwa figo na kutoa wito kwa jamii kuacha mazoea kutumia dawa kiholela wanapougua na badala yake kwenda hospitali kwa ajili ya vipimo na matibabu stahiki.
Sana. Kwa kuhusu wito wangu kwa jamii ni kuacha mazoea, kuacha matumizi ya dawa bila kufuata utaratibu. Kwa mfano kuna ile aina ya kisukari ambayo tunasema ni kisukari aina ya tatu, kisukari aina ya kwanza ile ambayo mara nyingi sana huwa inawapata watoto tangu wakiwa matumboni kwa mama zao. Moja wapo kati ya sababu ya hili tatizo, mtoto anakuwa anazaliwa kongosho yake haifanyi kazi vizuri. Kati ya sababu zinazopelekea hii changamoto ni matumizi au utumiaji holela wa madawa mama akiwa mjamzito. Mama anapokuwa mjamzito lazima hakikisha anatumia, anaenda kliniki, lakini pia asitumie dawa yoyote ile bila kupata ushauri wa daktari. Hakikishe kila dawa anayotumia basi amepewa mwongozo na mtaalamu wa afya. Pia wapunguze ile mtu anasikia naumwa basi anaenda tu pharmacy naomba dawa fulani. Hapana, kama unaumwa au una shida yoyote ile, nenda kituo cha afya, fanya vipimo.
Nasra Ramadhani, Mlimani TV, Elimu Kwanza.